Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa alihi wa sahabatihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo katika darasa yetu insha Allah, tukiwa bado tunadondoa baadhi ya faida ambazo zilizopo katika sura hii, sura Al-An'am, ambayo ni sura ya 6 yenye aya 165. Hii sura katika mukaddima wetu tunasema ni mafatih Suratul An'am, funguo za kuweza kuisoma Suratul An'am. Na tulizungumzia katika darasa yetu jana kwamba hii sura imechukua jina lake katika aya mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekariri Al-An'am kwenye sehemu 6 katika aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile sura ina jina jingine. Wakati mwingine kuna sura ina majina karibu 8. Na katika sura ambayo ina majina mengi sana sura Tauba, mpaka mengine ni majina magumu sana. Sura Tauba ina jina inaitwa Al-Muqashqasha Wal-Mudamdama, majina ambayo mengine sio mashuhuri. Kwa leo inawezekana sura wakati mwingine ukaisikia na majina mawili. Kama unavyoona sisi Suratu Muhammad inaitwa Suratul Qital. Suratul Qital. Na hebu nisomee Suratul Qital ukaitafuta msafuni ukaikosa. Kumbe ni Suratu Muhammad. Hii sura nayo inaitwa Suratul Hujja. Suratul An'am inaitwa Suratul Hujja. Na wanasema imeitwa hivyo kwa sababu hii sura imekuja kutaja hoja mbalimbali za kubatilisha washirikina na mambo yao. Na imekuja kwenye aya mbili. Aya ya kwanza kwenye aya ya 149, qul falillahi hujjatul baligha. Qul falillahi alhujjatul baligha, aya 149. Na vile vile imekuja katika hii jina la hujja kwenye aya ya 83, wa tilka hujjatuna tainaha Ibrahima ala qaumi, aya 83 ya Sura Al-An'am. Pale pia ina majina mawili, Sura Al-An'am na Sura Al-Hujja. Na hujja kwa sababu imekuja kubatilisha misingi mbalimbali ya washirikina. Katika idadi ya aya zake katika ambazo ndiyo imethibiti katika mashafi yetu ina aya 165, na idadi ya kalima zake. Na tuseme hivi, mara nyingi unapofasiri aya sura nzima, kuna haja kuambia watu kwamba hii sura imechukua kalima kadhaa. Kwa nini? Malengo yake nini? Ikitokea mtu akiondoa kalima moja, tunajua kwamba kuna kalima imeondolewa katika sura. Wanasema wanawachuoni rahimahullah kwamba hii ina aya thalathatu, ina kalima adad kalimatiha 3052 kalima, ina kalima 3052, ina kalima 3052. Idadi ya herufi zake Sura Al-An'am, herufi zake. Na hii pia inaelezwa kwamba ni dalili kwamba isiwe kwamba kuna herufi moja tu ikiondoshwa basi tayari watu wameshajua. Walihifadhi Qur'an, kiondosha herufi moja tayari kumeingia mapungufu kwenye sura, wanajua kwamba sura hii imeondoshwa herufi moja. Wanasema ina herufi 12,000, ina herufi 12,040 na ina herufi 12,000, 12,240, 12,240. Hii sura katika mpangilio wake ni sura ya 6, lakini hii sura ni sura ya 55 katika kushuka. Kwa kushuka hii sura ni sura ya 55, na imeshuka kabla ya suratul Hijr, imeshuka kabla ya suratul Safat. Kuna sura karibu 6 Zilishuka kwenye kipindi kigumu sana. Kipindi kile Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam anasema ulama wa tarikh, amewekwa katika jangwa, wamefungiwa, hakuingii chakula. Chakula kinachoingia mpaka kitupwe kwenye papa za watu. Watakwenda kula watu wangapi? Kipindi kile walikufa watoto wengi waliozaliwa, sababu ni kuzuiliwa, waliwekewa vikwazo vya kiuchumi miaka mitatu. Watoto wengi walikufa, na ndiyo kipindi kile kile alichotoka akafa Khadija, akafa na ami yake, kwa sababu walikuwa ni watu wazima hawakuweza kuvumilia njaa. Kipindi hicho kuzilishuka ile sura mojawapo sura Al-An'am, ilishuka sura Yunus, ikashuka na sura Hud, ikashuka na sura Yusuf, ikashuka na sura Ibrahim, alafu ikashuka na sura Hijr, baada yake ikashuka sura An'am, mwisho ikashuka sura Safat. Kwa hiyo sema sura hizi zote zilishuka kwenye kipindi hichi ambacho ni kigumu, na ukiziangalia zinatoa dirasa ya Waislamu wanapokuwa wamefungiwa kiuchumi au wamebanwa. Hizi sura zinatoa mwongozo, zinatoa mwongozo wa Muislamu kwenye kipindi kile atakiwa afanye nini. Na ukisoma sura Yunus utaona kweli matukio yake yanafanana kweli Waislamu walikuwa katika hali ngumu. Ukiangalia surati Hud utaona matukio yake yaliyozungumzwa kwenye ile sura yanavyoonyesha. Ukisoma surati Yusuf utasema kuna alaka gani, mbona kile kisa? Naam, ile mitihani ya Yusuf iliyompata, fanya hivi kadha kadha. Kwanza kilikuja kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwangalie mwenzako Yusuf, mara kachukuliwa akapelekwa kisimani katupwa, mara kachukuliwa kaenda kauzwa, kachukuliwa akapelekwa jela, mpaka mwisho ikaja ikaingia neno. Kwa hiyo hata ile sura ilikuja Waislamu kuja kuwaliwaza na kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu ikashuka surati Ibrahim, alafu ikashuka surati Hijr. Baada ya surati Hijr ikashuka An'am, na baada ya An'am ikashuka surati Safat. Kwa hiyo katika tartibi yake hii sura ni sura ya 55 katika tartibi ya kushuka, katika tartibi ya kushuka. Ama katika tartibi ya kupangwa katika mashaf ni sura ya 6. Sababu ya kushuka hii sura, wanasema wanachuoni, sura hii ni katika sura ni Makia. Sura ya An'am ni katika sura ambayo imeshuka Maka. Kuna ikhtilafu katika aya 6. Kuna aya 6 katika Qur'ani, sura Al-An'am, wanasema zimeshuka Madina. Kuna baadhi ya ulama wanasema kuna aya 6 zimeshuka Madina, tatu zile ambazo zimechukua nasaha 10 au wasia 10, ambao wasia huu amepewa kila mtume katika watu wake. Kwa hiyo ukiziangalia hizo aya kweli vile zinavyoelezea utaona kama zimeshuka Madina. Lakini kauli ya Abdullah ibn Abbas wanasema hii sura ilishuka nzima Makka, hakuna hata aya moja ambayo imeshuka Madina, na ilishuka usiku na ilishuka na malaika. Mpaka wanasema Ibn Abbas kama vile malaika wamekuja wanafanya mudhahara. Mudhahara ni kwa Kiswahili kama wamekuja wanafanya maandamano, wanashuka wanatoa wanamkabiri Mwenyezi Mungu na kumsabihi Mwenyezi Mungu kwa nguvu, kama vile wanachuki na ile hali walioiona wanaofanyia Waislamu. Kwa hiyo walikuja kama vile wafanya maandamano, malaika 70,000 wameshuka na hii sura. Maana ukileta sura unasema kama vile wameshikana labda. Kutoka na ile hali ambayo ilikuwa wanafanyiwa Waislamu wanachuki. Kwa hiyo kama nyinyi hamtaki kumsabihi Mwenyezi Mungu na mnaabudu masanamu, basi tunamsabihi Mwenyezi Mungu mbinguni na tunashuka ardhini leo. Kwa hiyo kama tunamsabihi Mwenyezi Mungu wakati wa usiku, wakati inashuka hii sura. Kwa hiyo kauli ya kusema kwamba sura aya 6 zimeshuka Madina kuna khilafu, lakini tukifika tutazitaja inshallah. Lakini tatu zile ambazo zimezungumzia nasaha 10, wasia 10 ambao kauteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambazo zipo katika aya kuanzia aya ya 151, 152, 153 katika hii sura. Wanasema aya tatu hizi zimeshuka Madina. Na ukiziangalia zenyewe ni jambo limeanza kul ta'alu atlu ma harrama rabbukum, njooni niwasomee yale ambayo amekuharamishieni Mola wenu. Alafu Kuna aya tatu nyingine za kuanzia 91 na 92 na 93 ndani ya sura Al-An'am. Hizi pia wanasema wanawachuoni rahimahullah, wanasema hizi zimeshuka Madina, nayo ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama qadarullaha haqqa qadri, hawakumkadiria Mwenyezi Mungu haki ya kumkadiria. Qalu ma anzala Allahu ala basharin min shay qul man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan linnas taj'alunahu qaratis tubdunaha wa tukhfuna kathira. Kwa hiyo wanasema aya ya 91 na 92 na 93 aya hizi zimeshuka Madina, na hawa wamekuja kuangalia uslubu wa hizi aya, wamekuja kuangalia uslubu wa hizi aya. Lakini inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukija kufika tutataja khilafu hizi na je, ni kweli zimeshuka Madina ya sita hizi au zimeshuka Maka? Vile vile fadla ya sura, ubora wa sura. Sura hii ina ubora gani? Sura Al-An'am ina ubora gani? Kuna mmoja katika wanachuoni ameandika kila sura ubora wake, kila sura kaandika ubora wake kwamba ina ubora kadha, ina ubora kadha. Na mahodari wakubwa kujua ubora wa sura ni waganga. Waganga mashallah wametafuta adimu zao za kuunda unda wakatengeneza. Jambo gani? Mpiga asilimia 40. Lakini 40 zitasomwa na kompyuta hizi, maana uweke kwenye kompyuta alafu uziweke spidi. Asilimia 40 utasikia dakika ngapi kwa zimeisha. Hilo ni mtego na Qur'ani sana. Kwa hiyo wanaojifanya ni hodari zaidi wa kujua fadhila ya sura. Kuna tatizo gani? Mimi na tatizo bwana, tatizo langu mimi sina mke wangu aona kile katika ujauzito watoto. Mpige sote radi. Sasa radi si wamuua. Sote radi. Kwa hiyo zatafuta sura fulani zikaingiza katika malengo. Sasa nyingine mambo kama utafuatilia wala hazina mnasaba na ile jambo. Au mimi na duka langu bwana alitoki na duka langu la nyanya. Mimi bwana huyu bwana mpige soti Muhammad. Soti Muhammad azungumzia vita. Sasa vita na biashara hapo kwa wapi? Haiwavutii watu. Kwa hiyo utakuta wakati mwingine kuisoma sura fadhila yake ndio unaona kwamba kumbe nikiisoma sura hii alafu nikimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mwenyezi Mungu ananifungulia kwenye mambo yangu. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana kujua fadhila ya sura. Fadhila ya sura. Na katika sura yenye kuonewa mno na watu, sura ya Yasin, kila sehemu imeingia. Kitu gani? Yaani kila utakapokwenda Yasin itapigwa. Na watu wazika Yasin. Mtu katika mauti Yasin. Sijui kuna kitu gani Yasin. Hivi mradi Yasin Yasin mpaka imekuwa watu inawezekana mtu hajahifadhi swala Mursalat ambayo ni sura ndogo, ni sura ambayo ni fupi. Lakini Yasin kaihifadhi. Na ni kweli. Tena ukifika ile salamu qawla min rabbir rahim urudie mara tatu. Salamu qawla min rabbir rahim, salamu qawla min rabbir rahim, salamu qawla min rabbir rahim. Pale hapapiti hivi hivi. Unasema imeandikwa mara tatu. Watu ndio walivyopokea. Kwa hiyo fadhila ya suratul An'am, Suratul An'am ina fadhila ya kwanza kabisa, annaha nazalat duf'atan wahida. Katika fadhila hii sura imeshuka nzima. Imeshuka nzima. Ya pili, malaika 70,000 walikuwa wanaisindikiza, wamekuja ardhini kama vile wamechukizwa na yale mambo wanaofanyiwa Waislamu. Wajua kila kipindi ambacho tunachoishi sisi tukikitafuta tukuta ndani ya Qur'ani imetupa njia tufanyeje. Kila kipindi. Tofauti tu kwamba si hatujui hizi aya au hizi sura zimeshuka kwenye kipindi gani na zatuelekeza nini. Sote Ankabut pia ilishuka kwenye kipindi watu wako ndani ya dhiki kweli kweli, mpaka watu wengine watoa mguu nje wahame, wengine warudi. Watu wakaambiwa na Mwenyezi Mungu, ibadi inna ardhi wasi'a fa iyaya fa'budun, waja wangu mimi ardhi yangu ni pana, popote nendeni mtakwenda kuabudu. Kisha walipokuwa na hofu na riziki, Mwenyezi Mungu akawaambia hakuna yeyote ambaye katika ardhi mnyama au mwanadamu isipokuwa na riziki yake popote pale alipo. Ndio watu wakahama kwanza Uhabasha. Ilikuwa zile aya hazijawaambia wahame, lakini zimewapa ishara, siogope. Kwa hiyo kila matukio Waislamu wanaoishi wakiziangalia aya za Qur'ani Kwa sababu Qur'ani imeshuka taratibu taratibu na vipindi tofauti, utakuta kwamba kuna njia mnacholewa mtoke toke vipi, mtoke toke vipi. Hata sura Al-Qasas pia ilishuka kwenye kipindi kigumu, ndio wale ikamwashiria Mtume Mwenyezi Mungu namna gani Nabii Musa alivyotoka na Bani Israili mpaka alivyowaokoa. Mcholewa Mtume Mwenyezi Mungu njia vile vile ya kuweza kutoka katika tukio kama hili. Kwa hiyo sura ya An'am imeshuka pamoja hii sura mafungamano na sura nyingine zilizopita. Haya takriban ni masala marefu ya kielimu, inawezekana tukaweza tukayaacha. Hii sura hii ina mafungamano gani na sura nyingine? Labda niifanye tu hii na sura Al-Maida. Angalia sura Al-Maida ilipomalizikia, alafu hii nayo ilivyoanza. Fungua mwisho kabisa sura Al-Maida vile ilivyokuwa imemalizika sura Al-Maida, alafu angalia na hii ilivyoanza. Sura Al-Maida imemalizikia lillahi mulku samawati wal ardi wama fihinna wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ni miliki ya Mwenyezi Mungu vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini, wama fihinna, na vilivyomo katikati yake, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wale kaanza alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ardh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba ni miliki yake vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini, na vile vilivyomo katikati yake, wa huwa ala kulli shay'in qadir, akasema alhamdulillah, sifa njema zote anastahili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi khalaqa as-samawati wal ardh. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaanza kusherehesha, kwa sababu hapa imetajwa kwamba anamiliki mbingu na ardhi na vilivyomo. Kwa hiyo aya ya kwanza ikaanza kusherehesha lile ambalo limetajwa kwa ufupi katika sura Al-Maida kwa kumalizia. Je, katika sura tano ambazo zimeanza na alhamdulillah, sura al-Fatiha na sura al-An'am, sura Kahf na sura Saba na sura Fatir. Hizi sura tano zina mafungamano gani mpaka zikawa zote zimeanza na alhamdulillah? Kuna alhamdulillah rabbil alamin ambayo ni sura ya mwanzo. Sura ya sita alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Sura ya tatu alhamdulillah alladhi anzala ala 'abdihi alkitab. Manake anayestahiki ni yule ambaye kusifiwa ni yule ambaye ameteremsha kwa mja wake alkitabu, ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya nne ambayo ni sura saba ambayo Mwenyezi Mungu anasema alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa lahu alhamdu fil akhirah. Na sura inayofuata ni sura Fatir ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusula. Wanasema wanachuoni, ukiziangalia hizi sura tano ambazo zimeanza na alhamdulillah rabbil alamin, kuna nguzo za imani, nguzo sita. Nguzo sita za imani. Kila sura ambayo imeanza na alhamdulillah ina nguzo sita, yani kila sura imechukua nguzo fulani katika nguzo za imani. Je, tuanze na sura al-Fatiha. Iko wapi nguzo ya imani hapa? Alhamdulillah rabbil alamin. Tunataka tuangalie nguzo moja ya imani katika nguzo muhimu ambazo zimetajwa katika hii sura. Naam. Aha.
Maliki yaumiddin.
Naam.
Maliki yaumiddin.
Maliki yawmiddin. Nazungumzia nini?
Nguzo za imani, al-imanu bil yawmil akhir.
Ambayo ni ipi? Al-imanu bil yawmil akhir. Hapo hiyo aya ilitaja ndio, lakini nguzo sio. Asema hivi katika aya Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah rabbil alamin. Sema alhamdulillah rabbil alamin, kila sifa njema anastahili Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe wote. Hapa pana dalili ya imani bil qada'i wal qadar, kuamini qadha ya Mwenyezi Mungu na qadari ya Mwenyezi Mungu. Sababu gani? Yeye ndio Rabbul Alamin, Ndiye Bwana wa viumbe wote, ndiye mlezi wa kila kitu. Kwa hiyo chochote ambacho kinachojitokeza chatoka kwa amri yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hapa tukutana nguzo ya kwanza, imanu bil qada wal qadar. Je, tukija katika sura Al-An'am au sura Al-Hujja, wengine wakifanya msomi kidogo, hebu mfungulie sura Al-Hujja alafu muone tunavyoitafuta. Naam, ukiangalia alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Je, pana kitu gani katika sura Al-An'am? Kuna ishara ya al-imanu billah. Alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati, yaani Mwenyezi Mungu ndiye muumba, ndiye muumba wa mbingu na ardhi, akajalia dhulumati wan nur, thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun, kisha wale ambao wamekufuru wanamkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala. Wale hii aya inaashiria al-imanu billah, al-imanu billah, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sura ya tatu ambayo sura ya saba, sura ya saba inaashiria nini? Alhamdulillah alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa lahu alhamdu fil akhirah wa huwa al-hakim al-khabir. Sura ya saba inaashiria kuamini siku ya mwisho, nayo ni walahu alhamdu fil akhirah, walahu alhamdu fil akhirah, naye ni mwenye kusifiwa Mwenyezi Mungu mwisho. Al-iman bil yawmil akhir. Sura al-Kahf. Sura al-Kahf ni al-iman bil kutub. Al-iman bil kutub. Kisoma Sura al-Kahf, Mwenyezi Mungu anasema alhamdulillah alladhi anzala ala 'abdihi al-kitab. Alhamdulillah alladhi anzala ala 'abdihi al-kitab. Shukrani zote, sifa zote njema na stahili Mwenyezi Mungu aliyoteremsha kwa mja wake kitabu. Wala iman bil kutub, kuamini vitabu. Je, sura ya mwisho ambayo ni sura Fatir, inaashiria nini? Al-iman bir-rusul. Ahsan. Alhamdulillah fatir as-samawati wal ard ja'il al-malaikati rusula, kajalia malaika kuwa ni mitume. Wala al-iman bir-rusul. Kuna nguzo gani ambayo imebaki ambayo haijatajwa? Kuna nguzo gani ambayo haijatajwa katika hizo? Ha? Madha? Al-iman billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairi wa sharri. Ipi ambayo haijatajwa? Ha? Sura ni tano na kila moja imechukua moja. Ni ipi ambayo haijatajwa? Ha? Almalaika. Mashaallah. Ja'il almalaikati rusula. Ndio imeingia iman bil malaika na iman bil rusul. Ahsan. Je, kwa kikubwa tunachozungumza katika sura hii, Suratul An'am, ambayo imechukua mafunzo mengi sana na nataraji kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sura hii kuna vitu vingapi ambavyo vimeharamishwa katika hii sura? Kuna mmoja katika mwanachuoni amefanya bahthi, ameandika hii Suratul An'am, lau kama nitaisherehesha miezi mingapi sijui, maana kachukua wametajwa ndege wangapi, taswira gani, wanyama wangapi wametajwa, vitu vingapi vimeharamishwa. Yaani huwezi kuamini, kafanya bahthi moja ndefu sana katika kuweza kuisherehesha hii sura, na ni sura ambayo ni pana mno. Malengo yake imechukua malengo gani? Lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuishie hapo, tuanze katika hii sura katika aya yetu ya kwanza. Inatosha mambo ambayo tumeyazungumza kuanzia jana.
na mpaka leo hapa ambapo tumeweza kuishiria. Je, katika sura yetu hii ambayo tunaisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungua alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Naomba tuangalie katika hii sura, katika mambo ya maajabu Mwenyezi Mungu. Ndani ya hii sura kuna baadhi ya sehemu Mwenyezi Mungu utamkuta anajitokeza katika sura ya haiba. Tuwe na hofu, tutambue ukubwa wake Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Na katika watu wengi sana ukiwauliza Mwenyezi Mungu wapi kajitokeza kwenye Qur'an hawajui. Lakini hapa hii aya ya kwanza Mwenyezi Mungu amejitokeza. Kajitokeza katika sura ya ukubwa Jalla Jalaluhu aliposema alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal ardh. Sifa njema zote anastahiki ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye khalaqa as-samawati wal arda, ambaye ameumba mbingu na ardhi. Hapa hii aya inatulingania katika mambo tofauti. Jambo la kwanza, tunapotazama mbingu ule ukubwa wake ndiyo itatupelekea kujua ukubwa wa yule aliyeumba mbingu ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba mbingu na aliumba ardhi, wajaala dhulumati wan nur, akajalia viza na nuru. Na kiza ni dalili ya ujinga wa mwanadamu na ni dalili ya kufuru. Wa nur, na Mwenyezi Mungu akajalia nuru. Na mara nyingi kwenye Qur'ani viza vinafanyiwa na sura ya jamu, jaala dhulumat. Nuru ndani ya Qur'ani mara nyingi inakuja kwa neno la mufrad, wajala dhulumat wan nur, laysa wa anwar. Ndani ya Qur'ani mara nyingi unakuja neno la nuru linakuja mufrad. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ambayo nilisoma imamu wetu hapa asema Mwenyezi Mungu qad ja'akum minallahi nurun kitabun mubin, ukujieni kutoka Mwenyezi Mungu nuru mufrad, kitabu mubin. Na nuru hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad ni nuru, lakini nuru hii siwapelekee watu wakaanza kutoa visa vya uongo. Maana kuna visa vya uongo ambavyo Mtume Mwenyezi Mungu siku moja taa ilizimika, basi chumba kawa kinang'aa kabisa. Mtume hahitaji nuru. Sio kweli. Nuru kwa sababu ya elimu aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na unubuwa, nuru ya nubuwa. Wajala dhulumati wan nur, na Mwenyezi Mungu akajalia giza na akajalia nuru. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim, kisha wale ambao wamemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya'dilun, ai wanafanya shirki banani. Ay fala yajuzu li ahadin ay yushrika bihi ghayrahu. Pamoja na haya yote, thumma alladhina kafaru bi rabbihim, kisha wale ambao wamemkufuru Mola wao, ya'dilun, manake wanaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu wakafanya ibada za shirki. Ya'dilun manake wanaacha ibada ya haki wakaingia kwenye masala ya haki. Kwa leo Mwenyezi Mungu katika hii aya ya mwanzo Mwenyezi Mungu akajitambulisha ukubwa wake, alafu akajitambulisha kwamba yeye ndio muumbaji. Baada ya hapo wakapatikana watu wakaabudu yule ambaye hastahili kuabudiwa, ambaye ni Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Aya ya pili Mwenyezi Mungu akataja katika kuumbwa kwa mwanadamu, huwa alladhi khalaqakum min tin. Na Mwenyezi Mungu akatukumbusha asli ya mwanzo, asli ya mwanadamu. Huwa alladhi khalaqakum min tin, yeye Mwenyezi Mungu ndiye amekuumbeni nyinyi min tin, ay khalaqa abakum adama min tin, Mwenyezi Mungu amemuumbeni baba yenu Adam kutokana na udongo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akataja sampuli ya mwanzo ya kuumbwa kwa mwanadamu.
Thumma qadha ajala, kisha Mwenyezi Mungu akaweka muda. Thumma qadha ajala, kisha Mwenyezi Mungu akaweka muda. Wa ajalun musamman inda, kila nafsi ya mwanadamu imewekewa muda ambao haujui isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ajalun musamman indahu, na ajalun musamma manake na ule muda ambao umepangwa asiujue yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ajalun musamman indahu, na ule muda ambao umewekwa uko kwa Mwenyezi Mungu, hakuna mtu anayejua. Na ndio maana mpaka imekuja katika baadhi ya riwaya, siku moja Anas bin Malik rahimahullah aliota ndoto, aliota amejiwa na malakul maut. Malakul maut amemjia na Anas wakati ni mtu mzima sana. Kumuona tu akamwambia malakul maut, mimi mbakisha muda gani? Akamwambia hivi. Mara nyingi ndoto ikiwa yatisha waamka, haiwa haikamiliki. Anas akaamka. Alipoamka kaambiwa hivi, siku 5 zimebaki, baki miezi 5, baki miaka. Kile akamuuliza mmoja katika wanachuoni, pamoja sasa hivi ndoto mara nyingi sana zimebebwa na watu ambao hawana elimu. Ndoto inahesabiwa kama uchawi, kama ramli. Ndio mimi nakumbuka nilianzisha kipindi cha kufasiri ndoto Radio Nuru siku ya Jumamosi na Jumapili. Basi mpaka watu wakawa ni tayari Hussein, sipani mtu kwamba Sheikh umekuwa ya Hussein, leo ya Hussein ndio amefasiri ndoto.
Ya Hussein.
Kama Sheikh umekuwa ya Hussein sasa. Ndoto si kwamba mtu ufanya kutabiri kwa ramli. Maelezo yale, ndoto ni fatwa. Ndoto ni fatwa. Na nikisimamisha kwa muda, lakini akawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, bwana nitakiendeleza kipindi kama hizi. Sababu inawezekana wakati mwingine mtu ana ndoto yake nzuri, haikupata mtu mwenye kuifasiri. Kwa hiyo akaambiwa hivi. Lakini akamuuliza sahabi, akamuuliza tabi'i. Yaani yeye sahabi alimwona mtume wa Mwenyezi Mungu hakuna elimu ya ndoto. Kuna wengine ni watu wa chini tu nikawafungulia elimu ya ndoto, kana kumfuata Ibn Sirin alikuwa bingwa kufasiri ndoto. Mwambie nimeona malakul maut mimi. Kamuuliza bakisha umri kiasi gani? Akaniambia hivi. Kama ndoto yako nyepesi sana mbona? Kama nyepesi. Hayo huyo amekwambia hivi, kuna mambo matano hayajui isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Haya hayajui yote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Moja wapo ni hilo niliuliza. Inna Allaha indahu ilmu saa. Mwenyezi Mungu kwake ndio kuna kujua kwamba kiyama kitatokea lini. Wa yunazzilu al-ghaitha, na Mwenyezi Mungu ndiye anajua kwamba mvua itanyesha kiasi gani kwa kipindi gani. Na Mwenyezi Mungu anajua ma fil arham, anajua kwamba tumboni kwa huyu mwanamke kuna kiumbe gani, atakuwaje, atakuwa na umri gani, atakuwa na riziki kiasi gani. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, na nafsi haijui kwamba kesho itafanya nini. Na vile vile haijui nafsi bi ayi ardhin tamut, nafsi haijui kwamba itakufa wapi. Kila mmoja na sehemu yake ya kufa. Unaweza kuona kwamba Lushoto, kwa na gari hapo kwa Lushoto. Kwa hiyo akamsomea aya kama kumpa dalili. Na ndio mara nyingi sana wanawachuoni ndoto wanazijua kwa kufuatia elimu aliyokuwa nayo. Anaweza kufanya ndoto akaja kukupa dalili ya ndoto yako kwenye Qur'an. Kwa ukashangaa, na ndoto ni fatwa. Kama unamuuliza mtu bwana shekhe, mimi nifanya ndoto pia ni hivyo hivyo. Sema tu ndoto kidogo ina hali fulani inahitaji wakati mwingine, kuna ndoto nyingine labda ni ngumu, lazima mtu aweze kufanya bahthi akae kwa muda ndio akutajie. Mimi nakumbuka kuna bwana mmoja aliuliza swali. Ile mara nyingi kwenye video ukiuliza swali tu mtu akishakata simu. Nataka umuulize maswali, shekhe, mimi nimeota mimi nimevua nguo. Hata mimi nimevua nguo. Basi ghafla yule bwana aliposema vile, afu simu akakata. Akamwambia huyu kama amevua nguo, sababu kwani muoji maswali. Kama kavua nguo alikuwa yuko chooni, jambo la kawaida, haina neno. Ndoto yake nzuri. Chooni sio kuvua nguo. Lakini kama kaota kavua nguo ambayo si chooni, basi utapata jambo la aibu. Kuna jambo la fedheha litampata. Jambo la fedheha litampata.
Kuvua nguo mbele za watu maana yake ni aibu, na inawezekana aibu sana ni aibu ya uzinifu. Na wakati mwingine kuona ndoto kwa sio wewe, isipokuwa itakupata aibu hii. Kuna mtu ambaye atakuwa amefanya jambo kama lile, atakuwa akakuvua nguo wewe, inakuwa ni mke wako au mtoto wako au mtu wa karibu, au inawezekana ni yeye mwenyewe. Ila huwa alladhi khalaqakum min tin thumma qada ajala, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye alikuumbeni nyinyi min tini, kutoka na udongo. Thumma qada ajala, kisha Mwenyezi Mungu akaweka muda. Kila mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwekea muda maalum wa ajalu musamman indahu, na huo muda maalum Mwenyezi Mungu alioweka upo kwake yeye, hakumpa mtu yeyote. Thumma antum tamtarun, kisha nyinyi baada ya yote hayo mnakuwa na shaka. Thumma antum tamtarun, kisha baada ya yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshakuwa ameandika, tashukuna fi qudrati llah, mnakuwa na shaka katika kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana ukiziangalia haya vile zilivyo, kama zinafuatana na zina mnasaba aya na aya nyingine. Mlipokuwa nyinyi mna shaka na kudra ya Mwenyezi Mungu, akasema wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardh, naye ni Mwenyezi Mungu ambaye yuko mbinguni, wa fil ardi, na Mwenyezi Mungu yupo ardhini. Na Mwenyezi Mungu ambaye yupo mbinguni na yupo ardhini. Kiona mara nyingi aya Mwenyezi Mungu anaashiria yupo popote, basi anaashiria kama wanavyosema wanachuoni Ahlus-Sunna wal Jamaa, wanasema kwamba ni Mwenyezi Mungu yupo mbinguni, yupo ardhini, yupo popote biilmi, kwa elimu yake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe alipo yupo katika arshi mbinguni. Na ndio maana kama Mwenyezi Mungu atasema yuko popote kama anavyosema Ibn Taymiyyah, mbona mtu akiomba dua afanye hivi? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul. Mwenyezi Mungu yuko ardhini. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul. Utakuta mtu akiomba dua wote wananyanyua mikono mbinguni. Yaani maumbile bila dalili, maumbile tu mwanadamu ndio Mwenyezi Mungu mbinguni. Mpaka watoto wadogo kifanya hivi ajue kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbinguni. Sasa ukiona kuna aya Mwenyezi Mungu anaashiria yuko popote, basi yuko popote biilmi. Kama Mwenyezi Mungu anasema ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, hamwi kwenye mazungumzo ya siri watu watatu isipokuwa Mwenyezi Mungu anakuwa wanne. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala hamwi watano isipokuwa Mwenyezi Mungu anakuwa wa sita. Wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu, na wala hawawi wachache zaidi ya hapo na wala hawawi wengi zaidi ya hapo isipokuwa Mwenyezi Mungu anakuwa pamoja nao. Subhanallah, haya Mwenyezi Mungu alivyofunga. Mkiwa watatu anakuwa ni wanne, mkiwa wanne anakuwa ni watano, mkiwa watano anakuwa ni wasita. Alafu ingekuwa ni kuna mlango mrefu sana na kuna nyingi, Qur'an yote ingejaa haya, mkiwa sita mnakuwa saba, saba mngekuwa ni wanane. Lakini Mwenyezi Mungu angalia akafunga, sema hivi, wala adna min dhalik, wala hakuna uchache wa hiyo idadi ambayo tumehitaji, kwamba nyinyi mkiwa wawili yeye anakuwa eti mkiwa wawili anakuwa ni watatu, hata mkiwa chini ya hapo, wala akthara, na hata mkiwa wingi wale ikazibwa idadi, illa huwa ma'ahum aina ma. Kwa hiyo za Mwenyezi Mungu Subhanahu namna gani zinavyofunga baadhi ya vitu. Ukaingiza akili yako sema hapa kumbe tukiwa mwisho mpaka sita tu. Tukiwa nane Mwenyezi Mungu aiwa tisa, Mwenyezi Mungu pia akaifunga. Wa huwa Allahu fi samawati wa fil ardh, naye Mwenyezi Mungu aliye mbinguni, naye Mwenyezi Mungu aliye ardhini. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum, anajua siri zenu na anajua mambo yenu yale mnayofanya wazi. Wa ya'lamu ma taksibun, na Mwenyezi Mungu anajua yote mnayoyachuma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla hujafanya kitu chochote Mwenyezi Mungu ashakujua. Mwenyezi Mungu kaumba watu wa peponi kabla hawajazaliwa. Alipoiumba pepo Mwenyezi Mungu aliwajua viumbe ambao tutakaoingia peponi. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika hawa na sisi. Alipoiumba pepo akajua kuna viumbe wake akiwaumba watajipinda wataingia peponi, awajua kwa majina na makabila, jalla jalalu. Na hii ni elimu ya Mwenyezi Mungu ambao haina mipaka. Na alipoumba moto aliwatambua watu watakaoingia motoni na makabila yao na majina yao.
Kwa hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yote tunayoyafanya si kwamba eti tufanye ndio Mwenyezi Mungu aandike. Mwenyezi Mungu ameshaandika kila kitu. Unakuta Sufyan Thauri rahimahullah, ilikuwa kitu kinachoumiza mimi, sijui kwa Mwenyezi Mungu nimeandikwa wapi. Kinachoniliza sijui kwa Mwenyezi Mungu nimeandikwa ni katika sehemu gani. Ndio imekuja hadithi katika Sahih Muslim, anasema Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha alipokufa mtoto mdogo katika Maansar, asema tuba usfuru min asafir aljanna, furaha iliyoje kijidege katika videge vya peponi. Tu Mwenyezi Mungu akamkosoa Mama Aisha, akamwambia mbona wamkatia huyu? Inna Allah khalaqa aljanna wa khalaqa laha ahla khalaqahum laha wa hum fi aslabi abai. Mwenyezi Mungu ameumba pepo, kaumba watu wa peponi, kawaumba ni watu wa peponi kabla hawajazaliwa. Wa khalaqa an-nara wa khalaqa laha ahla khalaqahum laha wa hum fi aslabi abai. Kaumba moto, kaumba na watu wa motoni, kawaumba kabla hawajazaliwa. Kwa hiyo mwanadamu atambue kwamba chochote anachokifanya tayari imeshaandikwa. Je, swali likaja kwamba Mtume kama ni hivyo tupumzike, sifanye matendo kali, sababu kile itakavyokuwa utafanya yale ambayo faqala sallallahu alaihi wasallam, i'malu fakullu muyassaru lima khuliqa la, fanyeni, kila mmoja atafanyiwa wepesi katika pale alipoumbiwa. I'malu fakullu muyassaru lima khuliqa la, fanyeni, kila mmoja atafanyiwa wepesi pale ambapo ameumbiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila ya'lamu sirrakum, Mwenyezi Mungu anajua siri zenu, wa jaharakum, wa ya'lamu ma taksibuna, Mwenyezi Mungu anajua yote mnayokuwa mtakayochuma. Wama ta'tihim min aya min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. Wama ta'tihim min aya, na wala hawafikiwi na alama yoyote, min ayati rabbihim, katika alama za Mola wao, illa kanu anha mu'ridin, isipokuwa wao wanazikataa. Mwanadamu huwa wakati mwingine anapendekeza aonyeshwe miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miujiza ikija akiizoea haona si chochote si lolote. Kama watu wa Nabii Saleh waliambia Saleh, bwana, kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli, tuomba kwenye ile jabali tutolee ngamia. Kwa hiyo muujiza huu walioutaka, walipouona kwa macho yao wakauzoea, baadaye wakaona ngamia wa Mungu. Tena Nabii Saleh kama ilivyokuja katika riwaya anasema ulama, alimuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akamtoa ngamia kwenye mazingira ya ajabu. Ngamia akatoka kwenye jiwe, mlima mkubwa, ngamia akatoka. Kisha ngamia yule atoka na ana mtoto tumboni. Baada ya muda fulani tu, alafu ikawa ni alama. Unajua mara nyingi sana kila aya Mwenyezi Mungu ikija, inawezekana kama utakuwa umeifananisha lazima ije, inakuja kuwa maana yake baada kwamba hiyo ni neema, wakati mwingine inakuja kuwa ni adhabu pia. Yule ngamia alipokuja akaambia, huyu jamani, huyu ni ngamia Mwenyezi Mungu Subhanahu. Lakini kwa kuwa ngamia huyu hafanani na ngamia wengine, kweli ilikuwa hafanani na ngamia wale, kile ukimtazama wamkuta hasa, na ndio maana ndio naqatullah. Hao ndio wa Mwenyezi Mungu, lakini yule alikuwa ni naqatullah, na ile idhafa ya tashrifu kama wanavyosema watu wa lugha, imeegemezwa na jina la Mwenyezi Mungu kwa kuheshimiwa. Naqatullahi wa suqiyaha, ngamia Mwenyezi Mungu na kinywaji chake. Kwa hiyo ngamia ikawa na kunywa maji ya visima vyote siku nzima ile, atembea visima mpaka kumaliza vyote. Akiingia kwenye kisima anywa maji mpaka amalize, hapo ina kingine mpaka ngamia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo baada ya ile alama kuizoea, wakakaa vijana wakasema tumuueni huyu. Wakasahau kwamba yule ni alama katika, na wale ambao wala tamasuha bisuu, msimguse kwa uovu, wale ambao wasimguse kwa uovu, la tamasuha bisuu. Basi kuna bwana mmoja anaitwa Kidaru bin Salaf, na wewe wenyewe ndio wanaoji, lazima upatikane kila zama, upatikane watu ambao ni hodari. Mimi msiwe na wasiwasi, kama unaogopa kumuua, mshungeni kwangu mimi, mshungeni mimi, nitajificha sehemu fulani hapo, mwenyewe mshunge shunge hapo, mwende akamfanya. Qidar bin Salaf akaambiwa ashunge shunge kweli, ndio Mwenyezi Mungu anasema idhim ba'tha ashqaha, alipojitokeza yule Mungu wao ambao ni Qidar bin Salaf.
Pia ipendeze kusema kweli, ukiwa na mtoto wako ukamtaja jina hili. Basi akashungiwa shungiwa, akamkata miguu pale bao akamuua. Na usemekana kumuua yule mtoto alikwenda kwa Nabii Allah Saleh akapiga kelele hizi tatu. Nabii Allah Saleh ndio akazifasiri zile tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, pumzikeni mstarehe kwenye nyumba zenu siku hizi tatu. Hii ni kelele mitatu, hii imenipa tafsiri, maana baada ya siku tatu adhabu itakuja. Na ni kweli ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo hawa Makuraishi kila wakiletewa alama walikuwa wanakataa. Wama ta'tihim min aya, hawajiwi na alama min ayati rabbihim, kutokana na alama za Mola wao, illa kanu anha mu'ridin, isipokuwa wanakataa. Kwa hiyo alama katika alama zilizoletewa Makuraish na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakazikataa, mojawapo ni kupasuliwa mwezi. Mwezi ulipasuka ukawa vipande viwili, wakasema Muhammad ameturoga bwana. Kila wakiangalia wakuta mwezi vipande viwili, wasema inawezekana Mwarabu kwa Muhammad kama ameturoga sisi hawezi kuwaroga mpaka watu wa mashamba, ngoja tuwasubiri wakija. Walipokuja sema ni kweli mwezi fulani tuliona kwamba mwezi umepasuka vipande viwili. Pamoja na yote kukataa. Kwa kila alama alikuwa anaonyeshwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaikataa. Bali Mtume Mwenyezi Mungu kuletwa ilikuwa ni moja katika alama. Bali mpaka anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajapewa utume ilikuwa akipita ile mawe inamsalimia, salamu alayka ya nabii Allah. Hiyo kwa hivyo kuna mtu mtume mbio hajapewa utume wakati huo aogopa. Ukiangalia hakuna mtu. Miti inamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa alianza kuletwa Mtume Muhammad akawa ni katika jinsi yao ni moja katika alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqad kadhabu bilhaqqi lamma jaa, hakika wamekadhibisha haki ilipokuwa imewajia. Faqad kadhabu bilhaqqi lamma jaahum, hakika wamekadhibisha haki ambayo iliwajia wao. Fasawfa yatihim amba ma kanu bihi yastahzi'un, basi punde ambao si muda mrefu watajiwa na habari ya yale ambayo wanafanyia istihza. Fasawfa yatihim amba, fasawfa yatihim amba'u ma kanu bihi yastahzi'un, zitawafikia habari za yale ambayo wanafanyia istihza. Walikuwa kuwafanyia istihza waumini, wakimfanyia istihza Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ilikuwa wakifanya istihza hata na Mwenyezi Mungu. Wanaambia Muhammad, wewe kwa kushangaa, huyo Mola wako min dhahabin au min fidda, huyo Mola wako atokana na dhahabu au na fedha? Sababu waungu wetu hawa hawawezi wote kufanya kazi moja. Kuna wengine ni wa mvua, wengine ni wa jua, wengine kwa mwanamke anapata ujauzito. Yaani wako wengi, na kutafuta masanamu ilikuwa 300 na kitu, kila mmoja na kazi yake, ili waungu upate kusaidiana. Sasa Mungu wako mmoja kila kitu, mvua zinyeshi ni yeye, si jua mvua zanyesha sana, taka jua ni yeye, mtutu. Sasa huyu Mungu ni wa vipi? Hebu tusifie Muhammad kwa Mungu wako. Ndio ikashuka kul wallahu ahad, qul wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa leo ikashuka hii sura fupi ambayo inaonyesha sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqad kadhabu bilhaqqi lamma ja'ahum, hakika wamekadhibisha haki ilipokuwa imewafikia wao. Fasawfa yatihim amba, basi itawajia wao habari makanu bi yastahzi'un, kwa yale ambayo yote ambayo wanayofanyia istihza. Na istihza ilikuwa inakuja kutokana na mambo wanayosikia. Kuna baadhi ya mambo mengine jamani, katika upande wa itikadi watakiwa uamini, hata akili kama haikubali. Ilikuwa sababu Muhammad ni muongo sana, mpaka siku moja iliposhuka aya kuhusu shajarata zaqum takhruj fi asli aljahim, kuhusu mti wa zaqum ambao unatoka katika moto wa Jahannam. Ule mti umestawi katika moto wa Jahannam, ndio chakula. Basi walipiga makofi wasema alaana dhahara kadhibu Muhammad, sasa hivi uongo wake uko wazi kabisa. Mti unaota kwenye moto wa Jahannam, watu wa moto ni mkali, alafu moto kuna miti.
Sasa hivi bwana, wewe bwana hapo hasa tuwezi. Inna ash-shajara la tanbutu fil ardi yabisa fa kaifa tanbutu fin nar, mti hauwezi kustawi kwenye ardhi kame. Vipi mti huu wasema kwamba takhruju fi asli al-jahim? Kwa sababu kiakili mtu katanguliza akili hata kuliko kuweza kupokea maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala akafanya akili yake ndiyo mwongozo ya kuweza kupokea jambo na kukataa jambo. Kisha Mwenyezi Mungu asema alam yarau kama ahlakna min qablihim min qarn. Ndani ya Qur'ani tunaposoma karibu sura nyingi sana, utakuta aya za mwanzo kama vile ni mukaddima ya kila tukio, kama utakavyoona hizi sura tunazosoma, hizi aya za mwanzo zote, kila aya unaisoma utakuta sehemu gani umekadhibisha, utaona istihza gani umeifanya, utaona. Yani kila sehemu unakuta hizi aya za mwanzo zimekuja kama vile ni ufupisho wa sura nzima yale matukio utakayosoma katikati. Alam yarau kam ahlakna min qablihim min qarn makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum warsalna as-samaa alayhim midrara waja'alna al-anhara tajri min tahtihim fa ahlaknahum bidhunubihim wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Alam yarau kam ahlakna min qablihim min qarn. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi hawajaona hao kam ahlakna min qablihim, wangapi ambao tumewaangamiza. Na hii kama si masala kama ya istifhamu, ni kama ya khabaria. Mwenyezi Mungu anatoa habari wingi, maana katika watu ambao wameangamiza min qarni, katika karne. Makkannahum fil ardh, tuliwamakinisha katika ardhi, tuliwapa utawala katika ardhi, wakawa ni wakubwa. Makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum, tuliwamakinisha katika ardhi ambavyo hatuja kumakinisheni nyinyi. Na ndio hapo wanasema ulama tarikh, inaonyesha hizi aya zilishuka kipindi ukafiri una nguvu. Makkannahum fil ardi, tuliwamakinisha katika ardhi, ma lam numakkin lakum, ambao hatuja kumakinisheni nyinyi. Waislamu ndio wanadhiki, wamewekewa vikwazo, ilikuwa hawaozeshwi, chakula kikiingia kinanunuliwa na watu wa Makka, wao wananyimwa, watoto mpaka wanalia, na idadi ya watoto wengi wakafa katika msiba ule ambao ulidumu katika miaka mitatu. Wa arsalna as-samaa alayhim midrara, na Mwenyezi Mungu akazungumza kwamba tukawapelekea mvua midrara, yani yenye kufuatana, vipindi vya mvua ambavyo vyenye kufuatana visivyokuwa na dhiki, visivyo na ukame. Waja'alna al-anhara tajri min tahtihim, na tukajalia mito inapita chini yao. Pamoja na yote hayo, fa ahlaknahum bidhunubihim, tukawaangamiza kwa makosa yao. Na Mwenyezi Mungu anasema ahlaknahum bidhunubihim, wanasema ulama lugha bei ni ba'u sababia, ahlaknahum bidhunubihim ay ahlaknahum bisababi dhunubihim, tukawaangamiza kwa sababu ya makosa yao. Ahlaknahum bidhunubihim. Subhanallah, kama vile aya inaashiria kila neema au sababu ya neema nyingi kuondoka ni makosa. Sababu Mwenyezi Mungu alipotaja idadi ya neema Mwenyezi Mungu alizowapa, maangamivu yalikuja, ahlaknahum bidhunubihim, tuliwaangamiza kwa sababu ya makosa yao. Wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, na tukaanzisha baada ya hao qarnan akharin, tukaanzisha watu wengine, tukaumba watu wengine ambao watakamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kuweza kufanya machafu ya aina hii. Wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, ay tukaumba. Wa ansha'na min ba'dihim umaman ukhra, tukaanzisha nyumba nyingine ambazo zilikuja baada ya wao katika kutengeneza na kufuata yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walau nazzalna alayka kitaban fi qirtas falamasuhu biaydihim laqala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Mwenyezi Mungu Anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walau nazzalna alayka kitaban, lau kama tungeteremsha hii Qur'an fi qirtas, imeshaandikwa, falamasuhu biaidihim, wakaishika kwa mikono yao wakawa wanasoma, laqala alladhina kafaru, wangesema wale walikuwa kufuru, in hadha illa sihrun mubin, huu ni uchawi uliokuwa wazi. Ingekuwa inashuka Qur'ani karatasi limeshaandikwa, Mtume Mwenyezi Mungu amepewa, wangesema hapana, huu ni uchawi. Kwa hiyo ikawa Jibril anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu Mtume anatafuta mtu kuja kuandika, na pia wakasema ni uchawi, pia ni uchawi. Na akajaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupokea Qur'ani, hajui kusoma wala kuandika sallallahu alaihi wasallam. Pamoja kuna riwaya zasema eti Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa kuna baadhi ya mawakifu ikitokea kwamba ajue kuandika anajua, kiangalia anaweza akasoma, lakini nasema eti kwa sababu sio kauli sahihi. Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam mpaka aondoka duniani hajui kusoma Mtume Mwenyezi Mungu wala hajui kuandika, lakini ni mwalimu wa kipekee aliyewafundisha watu namna ya kufundisha. Kuna baadhi ya vitabu vinatoka sasa hivi katika masala ya mwalimu kufundisha. Mtume Mwenyezi Mungu amekuja kipindi hakuna makompyuta, hakuna, lakini huwezi kuamini. Huwezi kuamini. Sasa hivi kila tunajifanya kwamba ni hodari wa kufundisha, tumefeli katika kumwiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbuka siku moja nilifanya semina ya walimu, nikaenda nikazungumzia al-muallimu al-awwal, mwalimu wa mwanzo, namna gani alikuwa anafundisha na walimu wao tuliokuwa nao sasa hivi. Sifa za mwalimu wa mwanzo alikuwa vipi? Mtu anakuja muda mdogo tu anachukua mambo pale pale abadilika. Sasa hivi wewe ukakaa na mwanafunzi miaka chungu nzima ukamfundisha, alafu inawezekana mimi naona akambadilisha mwalimu, mwanafunzi akambadilisha mwalimu, mpaka utashangaa tofauti nini? Tofauti Qur'ani ni ile ile, hadithi zile zile, tofauti ni mwalimu, ni namna ya kufundisha, au mwalimu mwenyewe na anahitaji asomeshwe, bado hajaiva vizuri. Tatizo ni kwa hiyo utashangaa anakuja mtu anapewa misingi mitano ya Uislamu, nguzo tano, aondoka, yani kaiva, imani imemjaa. Mfano alislam, tashhadu la ilaha illa Allah anna Muhammadar rasulullah, tuqima sala wa tuti zaka, tusuma ramadhana wa huja. Akichukua hii akishereheshewa na Mtume wa Mwenyezi Mungu, akiondoka, yani kabadilika. Ngoja Sheikh Mzee Msenga, hiyo misingi mitano naona, alafu uiangalie katika nafsi yako imefanya nini. Njoo uje ingie kwenye nguzo za imani sita, msomeshe mtu akumwangalia za kubadilisha. Ndio usishangae wakati mwingine mtu azijua nguzo za imani sita na nguzo za Uislamu, nani mshirikina? Ana kilini. Akiumwa mbio huko, kumwambia kama arkanu imani, kwambia sita, hebu zitaje. Tumia billah, malaikati, kutubi, wa rusuli, wal yawmil akhir, khairi wa sharri. Azitaja zote. Huwezi kuamini mpaka kuna kushangaa nini tatizo hasa. Al-muallim al-awwal, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam katika kufundisha kwa kutumia michoro alitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, afika sehemu achora mstari, sema khatta lana Rasulullah sallallahu khatta mustaqima. Mtume Mwenyezi Mungu alituchorea mstari ulionyooka, thumma khatta an yaminihi wa shimali khututan, kisha akachora kulia na kushoto mistari mistari. Sema ona hii njia iliyonyooka, hii ndio sabilullah, hii ndio njia ya Mwenyezi Mungu. Unaona hivi hivi njia ya shetani. Kisha akawasomea kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Alikuwa hodari kwenye kuchora Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au wakati mwingine anakuja kwenye mti umekauka majani, piga bakora, majani yameanguka. Sema atadruna ma hadha, mwambie ni mfano gani? Hatujui. Sema basi huu ni mfano wa Waislamu wawili waliokutana wakapeana mikono, madhambi yao yamemwagika kama haya majani. Sasa siku moja Abu Dharr alikuwa na mwenzake kwenye mti, akapiga, akamwambia mbona uniulizi kwa nini nimefanya hivi? Asema hapo nini? Asema si Mtume Mwenyezi Mungu alipopiga hivyo akatuambia, asema ni mfano wa Waislamu wawili walikutana wakapeana mikono hivi.
Kama unavyoona majani yalivyoanguka hapo miti chini, basi ndio idadi ya madhambi. Kwa hiyo jitahidi kila siku upate watu wangapi umewapa mikono. Hebu niambie, kama angesema mfano Waislamu wawili kukutana wakipeana mikono, madhambi yao yanapukutika. Hujaona sura. Hujaona sura. Kwa hiyo Mtume Mwenyezi Mungu alipopiga kile ukileta ile sura ya majani kuanguka, unaona kumbe ni muhimu alikuwa mikono. Kwa hiyo Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam ni bingwa katika hali ya kufundisha sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anasema walau nazzalna alayka kitaban fi qirtas, lau kama tungekuteremshia kitabu cha Qur'an fi qirtas, tayari imeshaandikwa katika makaratasi. Wala masuhu bi aidihim, wakaishika kwa mikono yao. Laqala alladhina kafaru, wangesema wale ambao wamekufuru, in hadha illa sihrun mubin. Mimi nashangaa jamani, uchawi hata wale washirikina ilikuwa ni jambo ambalo hawalipendi sana, na ndio maana ilikuwa mtu kutukana tusi kubwa sana ambao ni mchawi. Sasa hivi mtu akiambiwa ni mchawi ni fahari. Mpaka watoto wadogo wamejiingiza kwenye uchawi sasa hivi, watoto wadogo ifika saa 6 usiku waruka. Lakini tu wafahamu jamani, wenyewe wachawi wasema wachawi, kila ukiruka punguza umri. Kila siku ukiruka unajua punguza umri. Sijui kama punguza umri kiasi gani. Lakini mpaka sasa hivi ukiingia vijijini watoto wadogo kabisa wale ambao ni wachawi. Kujifunza uchawi kwa hiari yao. Kwa hiyo washirikina walikuwa wakitaka kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamtukana kwa jina la uchawi. Na ilikuwa ukifanya kitu kisipendeze kwa watu wasema ni uchawi. Sasa hivi ukisema uchawi, mashaallah. Tena bwana, mpaka wakati mwingine bwana, ukienda huko mbalimbali, usafiri mfano utoke zako huko mbali huko kabisa, ukifika useme kuna mganga wa kienyeji jina si kadha kadha kadha, atoka Tanga. Oh, basi Tanga sipia kwa uchawi, badala ya elimu ni kitivo cha uchawi. Yaani mpaka kuna watu wengine pia imekuwa ni dili, wala hata Kitanga kama, lakini achukua jina la Utanga kadha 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 toka, alafu mtu ajitafutia jina zito, Mchuzi wa nyoka. Mchuzi wa nyoka. Sasa wewe utashangaa sasa hivi subhanallah, hawa washirikina pamoja na hayo yote ilikuwa jambo walipenda kutaka mtu kumtusi, wanamtukana na uchawi ili kwamba watu wamkimbie. Sasa hivi mtu akisifiwa na uchawi maanake ni dini na anaogopewa na anaheshimiwa. Mpaka utashangaa kuna baadhi ya magari yanapita pita baadhi ya sehemu hizo, kuna watu wana siti zao maalum. Mimi nitawasitiri wenyewe wana siti zao maalum, na wala mwingine hata wengine mabarabarani hapo ukimtajia uchawi basi mtu anashakuwa na hofu, ashakuwa na hofu. Alafu alikuwa na majina ya ovyo ovyo, kuna komakoma. Mtu ambaye ana akili mbaya huyo, komakoma kichaa, komakoma hivi, kuna rambaramba, maji ya paka, majina ya ovyo ovyo. Alafu ndio wanakuja wakazungua. Bahati mbaya huwezi kuamini, wanaingia katika baadhi ya misikiti, mpaka msikiti ambao umerogwa. Wallahi mimi sina bibi, mpaka misikiti imerogwa. Watu ovyo ovyo hao. Hajaingia msikitini eti hajakataa kuja kuangua nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu atokea baadhi ya vijana, na hii sura katika sehemu kubwa sana imekuja kuzungumzia na washirikina. Sababu imeshuka Maka. Ndio utakuta pamoja na ufupisho huu ambao tumeusoma, lakini aya nyingi utakazosoma utakuta kwamba Mwenyezi Mungu anazungumzia na washirikina. Tauhid, shirki na masala ya ikhlas na ibada lillah subhanahu wa ta'ala. Walau nazzalna alayka kitaban fi qirtas. Na Mwenyezi Mungu hapa katika latifa hii neno nazzalna, Mwenyezi Mungu hakusema anzalna, sema nazzalna. Wanasema wanachuoni kwa lugha kuna tofauti baina anzalna na nazzalna. Ukiona anzalna maana yake ni kuteremshwa kitabu kizima moja kwa moja, na ukiona nazzalna maana yake ni kuteremshwa taratibu taratibu. Na kuna ndivyo ilivyoshuka hiyo pale Mwenyezi Mungu anasema walau nazzalna, maana yake Taratibu taratibu tungeteremsha kitaban alayka kitaban fi qirtas, tukateremsha katika qirtas. Kuna kauli za wanawachuoni ile neno wasema kwamba sio neno la Kiarabu. Qirtas wanasema sio neno la Kiarabu. Na kama sio neno la Kiarabu, tutajibu vipi kwenye aya za mbalimbali ambazo zimekuja kwamba Qur'ana na Arabia, kwamba Qur'an ya Kiarabu? Wanasema wanachuoni maneno ambayo yametumika kwenye Qur'ani yapo katika hali tatu. Ima liwe ni neno la Kiarabu au liwe ni neno ambalo sio la Kiarabu lakini limetumika na Waarabu hata sarati muaraba, mpaka likawa la Kiarabu ndio. Kuna baadhi ya maneno ya Kiswahili sio maneno ya Kiswahili. Maneno yanawezekana ni ya Kizungu, watu wametumia mpaka wakafanya katika maneno ya Kiswahili, au maneno ya Kiarabu yametumika mpaka imekuwa ndio lugha ya Kiswahili. Kama unavyohesabu ukasema 1 2 3 4 5 6 7. Ha? 7 neno Kiarabu, 6 ni Kiarabu, 9 ni Kiarabu. Tena mpaka sasa hivi kuna mchakato wa hizi idadi hizi kubadilishwa. Nafikiri tayari taarifa hizo mnazo. Nataka zibadilishwe, msihesabu hivi. Mpaka watu wamekwenda wakati wao itaisikia 9 yaitwa kenda. Kisambaa, ni mradi kwamba watu wakimbie 9 kuitaja. Naam, yataja kwa 9 itaja kenda. Hela kenda wapi hajulikani. Lakini ni mradi kwamba yaani watu wanachukia lugha ya Kiarabu mpaka kwamba wataka wakimbie kila kitu. Hata kuhesabu kuna namba 2 3 zinaingia pia itakiwi. Sababu inakuwekeni karibu na Uislamu. Kwa hiyo ima kalima ni Arabia, neno ni Kiarabu, au ni neno sio la Kiarabu lakini limetumika na Waarabu, au neno la Kiarabu lakini latumika na watu wengine. Ima neno liwe la Kiarabu au liwe neno sio la Kiarabu lilitumika na watu fulani, alafu Waarabu nao wakalitumia. Kama unavyoona kompyuta, Waarabu wanatumia kompyuta, wameliazima kutokana na wao wenyewe wanavitumia. Kwa hiyo ni vitu wameletewa, lazima wavitafutie jina. Sababu kama kingekuwa hakina jina ingekuwa ukitaka kuita fanya hivi. Kwa hiyo wakalitafutia jina. Kwa hiyo jina likatumika mpaka likawa jina la Kiarabu, au lile neno latumika na Waarabu, latumika na watu wengine. Kwa hiyo ndani ya Qur'ani hakuna hata neno moja ambalo sio la Kiarabu. Na ndivyo alivyosema Hafidh Ibrahim katika baadhi ya mashairi yake. Waqalu laula unzila alayhi malak, wakasema kama huyu ni mtume mbona hakuteremshiwa malaika? Walau anzalna malaka laqudiya al-amru thumma la yunzar. Wakasema mbona hakuteremshiwa Muhammad malaika aje naye? Sababu katika sote la Al-Isra walimwambia, wewe Muhammad kama ni mtume nenda mbinguni, alafu ukija uje na Mwenyezi Mungu na malaika mmeshikana mikono. Shikana mikono na wote wakija watuambie kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa hapa Mwenyezi Mungu akisema waqalu laula unzila alayhi malak, wakasema kama Muhammad ni mtume, laula unzila alayhi malak, mbona hajateremshiwa malaika? Liyusaddiqahu, ili apate kumsadikisha katika yale mambo ambayo anayosema minanubuwa. Walau anzalna malaka, na lau kama tungeteremsha malaika minas samaa, kutoka mbinguni, ijabatu litalabihim, kwa kuitikia yale matakwa yao, la qudhiya al-amru bihlakihim, la qudhiya al-amru, manake wangeangamizwa. Thumma la yundharun, kisha wasingepewa muhula wa kuishi. La qudhiya al-amru, wangeangamizwa. Lau kama malaika angekuja akija kusadikisha kwamba huyu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wangeangamizwa wote wale. Thumma la yundharuna, wala wasingebakishwa. Walau ja'alnahu malaka laja'alnahu rajula. Walau ja'alna ar-rasul al-mursala ilayhim, lau kama tungemfanya huyo mtume atiketumwa kuja kumsadikisha mtume Muhammad angefanywa ni malaika, laja'alnahu rajula, Tungemfanya katika sura ya mwanamume. Wala basna alayhi ma yalbisun. Na vile vile wangetatizika hawa kuhusu huyu kama ni malaika au si malaika, kama walivyotatizika kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walau ja'alnahu malaka, lau kama tungemjalia huyu aliyekuja awe ni malaika, la ja'alnahu rajula, tungemfanya akawa ni mwanamume. Na kama tungemfanya ni katika sura ya mwanamume, walabasna alaihim, wangetatizika juu yake ma yalbisun, vile walivyotatizika kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama wamemkataa Mtume Muhammad eti wametatizika, hawana uhakika ni Mtume Mwenyezi Mungu au la. Hata malaika angekuja pia wangetatizika kwamba huyu kweli katumwa na Mwenyezi Mungu au hakutumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaqad istuziya birusuli min qablika fahaqa billadhina sakharu minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Hapa hizi aya ndio zimeisha ufupisho wake wa matukio yote tutakayoyasoma, zimeishiria kwenye aya ya 10. Maana sasa tunaanza kusoma sherehe ya ufupisho wa hizi aya 10 ambazo tumeweza kuzisoma. Ndio na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kutaja istihzai hii ambayo nilizungumza hii, wama tati faqad kadhabu bilhaqqi lamma ja'ahum fasawfa yatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Kisha kama Mtume Mwenyezi Mungu, walaqad istuziya birusuli, wamefanyiwa istihzai mitume min qablika, waliokuwa kabla yako, fahaqa billadhina sakhiru, wakawajibikiwa na wale ambao wamefanya mzaha, minhum ma kanu bi yastahzi'un, yale ambayo walikuwa wakiyafanya mzaha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi aya ambazo tumezisoma kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 10 ilikuwa ni ufupisho wa yale yote ambayo tumeweza kuyasoma. Inawezekana historia nzima ya matukio itaanza kwenye aya 11, kusiru fil ardi thumma ndhuru kaifa kana aqibatu almukaththibin kulli man fi samawati wal ardi kulillah. Utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kuzungumza tukio moja baada ya jingine, na aya za mwanzo tutakazosoma tutaanza kuona ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukubwa wa Mwenyezi Mungu tutaanza kuona kuanzia kwenye aya hizi ambazo Mwenyezi Mungu atakazozitaja kuanzia aya 11 mpaka pale tutakapokuwa tumeweza kufika. Labda katika darasa yetu tuishie hapa, na kama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuweze kuja kuendelea katika sura yetu, katika sura ambayo ilikuwa nikiogopa kuisherehesha sana ni Sura Al-An'am, kwa sababu ina matukio mengi ya historia. Sura Al-An'am ina matukio mengi ya historia, hasa kwa sababu inazungumzia tarehe ya Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, kipindi kigumu ambacho alikuwa ametengwa na watu. Sura hii inachora michoro namna gani ya kutaamali na kipindi kama hichi ambacho tulichokuwa nacho. Kama itafanana na kipindi kama kile, basi Mwenyezi Mungu utakuta anatuchorea michoro mbalimbali katika vile vile. Hii sura inachora michoro namna gani ya kuwafanyia dawa washirikina, inawafanyia dawa washirikina kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuja kuziona baadhi ya aya mbalimbali ambazo zinatuashiria hivyo, na pia tutaona namna gani Mwenyezi Mungu alivyotaja watu walivyokuwa wamewaangamiza katika idadi ya matukio mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu ameyataja watu waliowaangamiza katika hii sura na makosa yao waliowakosa. Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho mwema. Wabillahi tawfiq, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.